Mbele zenu nataka leo tuzungumuze maneno ya Mungu pamoja. Leo tunaenda kusoma neno la Mungu pamoja, wapendwa, na kabla tujaanza tuombe Mungu. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, ninakuwa mbele zako Bwana Yesu. Nataka ongea na watu wako. Naomba Bwana unitumie mimi ni chombo. Naomba Bwana Yesu nitumikishe mimi ni chombo. Useme ndani yangu Bwana, neno hili nitakapozungumza mahali hapa lipate kibali machoni pa watu wako. Watu wote watakaposikia neno hili Bwana, neno hili lipate kuwasaidia, lipate kuwaongoza katika safari ya kwenda mbinguni. E Mungu, wasaidie watu yako wanapolisikia neno hili, wasinione mimi, wakuone Kristo ndani yangu. Asante Yesu kwa kuwa utajitukuza. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Wapendwa, tunaenda kujifunza neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo tutajifunza leo ni neno ambalo linazungumza kupotelea ndani ya makanisa. Kupotelea ndani ya makanisa. Wapendwa, watu ya Mungu, batu mingi leo bako napotelea ndani ya makanisa. Dunia imeingia mkanisa. Make dunia imeingia mkanisa. Na huko nakutana batu wenye biko mkanisa hawafanane kama vile ni Bakristo, hawafanani hata baenda mbinguni. Lakini mkanisa wanakuwa wanajidanganya wao wenyewe ya kwamba wanaenda mbinguni, ya kwamba wao ni Wakristo. Mimi najua ya kwamba Mkristo, neno Kristo ni kutembea sawasawa na Kristo. Hautajiita uko Mkristo na hautembei muneno la Kristo. Hautajiita uko mtoto wa fulani na hautembei muamri za ule mtu. Kama unajua uko mtoto wa fulani, uko mtoto wa mtu fulani, lazima utembee muutiifu, umutii ule mtu, ndio utaitwa uko mtoto wake. Na sisi kama tunajiita tuko wa Kristo, ni lazima tutembee maneno ya Kristo. Lazima tutembee neno la Kristo, wapendwa. Batu leo bako wanapotelea ndani ya makanisa. Huko unajiuliza kanisa ni ya kidunia ama kanisa ni nini? Hatujua kama kanisa ni nini, kanisa inaenda wapi? Watu wanapotelea ndani ya kanisa, wapendwa. Watu wanapotea ndani ya kanisa kwa sababu ndani ya kanisa hawakemee dhambi, hawakuamilishe kweli, hawataki kukufundisha kweli, bakuoneshe kweli ni nini, bakuoneshe Mkristo wa kwenda mbinguni anapaswa akuwe namna gani. Na ukipata mtu anakuambia, ndugu mpendwa, hii kitu ni dhambi, hii ni dhambi, unakatala, unakatala, unapinga. Wewe unapinga, unamuonesha kama weye hapana, ile haiko dhambi. Uitike ukatale, Biblia kisha sema hii ni dhambi na ni dhambi. Ukatale uitike, uko nani juu upinge? Uko nani? Mungu alishasema hii ni dhambi na ni dhambi. Wakati utakuwa pale, wakati utakuwa utafika wakati ya judgment, njoo utakuwa jiona, unaanza juta. Wanasemaka majuto ni mjukuu, ndugu mpendwa. Majuto ni mjukuu. Majuto na kuyaka nyuma, ningelijuaka, ningelijuaka, ningelisikiaka, ningelifataka na mie neno la Mungu, lakini ningelijua na kuyaka nyuma, wapendwa. Ningelijua inakuyaka nyuma. Lakini ndugu mpendwa, wewe ambao utasikiliza video hii, wewe ambao utasikiliza neno la Mungu hili, usinione mimi mpendwa, usinione mimi. Chukua Biblia yako. Mkristo wa kwenda mbinguni ni Mkristo wa kusoma neno la Mungu, ni Mkristo wa kufata Biblia. Hapana kufata pastere, hapana kufata mama pastere. Fata Biblia na kuambia nini mpendwa? Biblia inakuambia nini mpendwa? Mie tangia zamani nilikuwa napendaka neno la Mungu, tangia zamani nilikuwa nampendaka Mungu, lakini sikupataka kweli, sikujuaka kweli. Mimi mwenyewe binafsi nilikuwa najiuliza, eske hii njia nini nafuata ni njia ya kweli? Nikikufa leo ndaingia mbinguni? Nilikuwa na ndani yangu nilikuwa napenda nijue kweli, nilikuwa napenda nijue kweli. Na ile wakati Mungu wakati ananichunguza ndani, anaona kama niko na hamu, niko na ile hamu ya kujua kweli. Wakati anaona vile, akanisukumia watu wenye wataniongoza njia ya kweli, akanisukumia watu wenye watanionesha kweli. Nikajua kweli, nikatoka mwa ile ujinga nilikuwa ndani. Na wewe ndugu mpendwa, Kama unataka jua kweli, fata neno la Mungu, soma Biblia, ingia kwa YouTube, kuko mama ushuhuda, kuko mama ushuhuda. Mungu uko anapeleka watu, anapeleka watu, anawaonesha jehanamu, anawaonesha paradiso, anawatuma mwende museme hivi, mwende mwambie watu hivi, mwende mwambie watu hivi. Ni upendo wa Mungu, ndugu mpendwa, ni upendo wa Mungu, ni upendo wa Mungu. Mungu hataki uende kwa jehanamu. Jehanamu haikumbiwa juu yako mpendwa, jehanamu haikumbiwa juu yangu. Mungu anatupenda sote tuende mbinguni. Tufate neno la Mungu, tuheshimu neno la Mungu. Soma Biblia ndugu mpendwa, soma Biblia, ujue Biblia inakwambia nini, ujue Biblia inasema nini. Usifate pastere, usifate mama pastere, usifate kiongozi wako. Naye ni mwanadamu kama wewe, ni yeye atahukumiwa vyake vyake. Okovu ni mtu mwenyewe binafsi. Okovu sio kusema ni grupe, okovu sio kusema ni familia, hapana. Okovu haiko familia. Familia yangu kama inakatala kuokoka, mimi ndasonga mbele. Mimi nasonga mbele kwa sababu kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe mbele za Mungu. Kila mtu atapana ripoti yake mbele za Mungu. Kuna watu ambao walisemaka, mbona wewe uko unahubiri watu, uko unafundisha watu, mbona haufundishe kwanza, hauhubiri kwanza watoto yako? Mpendo, kama watoto wangu wanakatala kuokoka, kuokoka ni mtu binafsi, haiko familia, haiko grupe, haiko seme ni kikundi. Kuokoka ni kikundi. Okovu haiko kikundi, okovu haiko familia. Okovu ni kila mtu, kila mtu atafute okovu. Tafuta wokovu ndugu mpendwa. Wakati mtu anakufaka anaendaka ye peke. Wakati unakufa pumuzi natoka, unakuwa tu pale, unakuwa tu mtu, hauko tena mtu. Banaanza kuita marehemu. Sasa wakati hautafuta wokovu wewe mwenyewe, huko kwenye utaenda wakati utakufa, utaenda na nani mpendwa? Hautaenda na familia yako, hautaenda na watoto yako, hautaenda na mume wako wala mke wako. Utaenda we mwenyewe, na unapofika kule watakuuliza, mpendwa, ulifanya nini duniani? Ulifanya nini duniani? Kila mtu wakati anazaliwaka na malaika wa kumchunga. Kila mtu anakuwaka na malaika mwenye kumchunga. Unapozaliwa tu hivi, malaika wako anakuya, anakuwa pale fasi yote kwenye utapita, kila kitu utakuwa unafanya wanarekodi mpendwa, banarekodi. Na wakati unakufa ile CD na unakutana ile CD, banakutilia ile CD, banakuonyesha matendo yako yote, banakuonyesha kazi yote ulifanya kwa dunia, banakuonyesha kazi yote ulifanya kwa dunia. Ndugu mpendwa, batu mingi bako banajiita ni Bakristo, lakini hawataki kutoka kwenye kuzambi. Batu banajiita ni baenda mbinguni, hawataki acha zambi, hawataki kutoka muzambi. Batu bako banajiita ni Bakristo, hawapendi kuacha dunia. Dunia imehamia ndani ya kanisa. Watu wameingia ndani ya makanisa, lakini dunia imeingia mkanisa. Dunia imetoka mudunia, imeingia ndani ya kanisa. Huko naingia ndani ya kanisa unakutana ni dunia tu mtupu. Ni kidunia njoo iko ndani. Kidunia njoo iko ndani ya kanisa. Wapendwa, tusome neno la Mungu. Tunaenda kusoma kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14. Tusome katika jina la Yesu.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu,
Aseme tafuteni kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Waebrania 12 mstari wa 14. Tafuta kuwa na amani na watu yote na ile utakatifu.
ambao bila kuwa nao hakuna mtu atakayemwona Bwana.
Bila kuwa na utakatifu, mpendwa, hakuna mtu atamuona Mungu. Hakuna mtu atamuona Mungu. Bila kuwa na utakatifu hakuna mtu atamuona Mungu. Utakatifu njo laissez-passer ya kutupeleka mbinguni. Utakatifu njo laissez-passer, njo visa yetu ya kutupeleka mbinguni. Wewe ukuwe pastere, ukuwe mtumishi, ukuwe bishope, sijui uitwe nani, muitwe majina, sijui muitwe banani, ba mama wachungaji. Kama hauishi maisha ya utakatifu, kama hautembei sawasawa na neno la Mungu, mpendwa, hautaingia, hautaenda mbinguni. Uko unajifurahisha ndani ya dunia, unavala jinsi unapenda, unatia kila kitu kwa mwili yako, unatia mamodele zote, unasahau kama kuna siku utasimama mbele ya kiti cha enzi kupana ripoti, kuonesha kazi ulifanya kwa dunia, mpendwa. Kuna ile siku utapana ripoti. Ulifanya nini duniani? Duniani ulifanya nini? Aseme Teni amani na watu wote na utakatifu. Pasipokuwa na utakatifu hakuna mtu atakayemuona Mungu. Utakatifu wetu sisi waenda mbinguni ni kukuwa mtakatifu ndani na nje. Ukuwa mtakatifu ndani na nje. Angalia vitu vyenyewe unatiaka kwa mwili yako. Angalia eske neno la Mungu linaruhusu hivi vitu? Kama naona neno la Mungu aliruhusu hivi vitu, tosha mpendwa, tosha, havitakuongezea kitu. Vile vitu kuna jipamba kumwili yako havitakufungulia mlango wa kwenda mbinguni. Vile vitu viko na kupeleka njoo kuzimu. Vitu viko na kupeleka kuzimu, uko naweka kumwili yako, uko naweka manywele kichwa yako, unaweka manywele za mashetani, unatia mavitu vya mashetani kusura yako, unatia kila kitu kumwili yako, unajiona umependeza. Utaona unapendeza wewe kwa macho yako, lakini mbele za Mungu, Mungu anakuona uko kinyago. Mungu anaona unatia vinyago kumwili wako. Mapambo yalitoka Misri, wapendwa. Misri ndio kwenye mapambo ilianziaka. Wakati uko unatia vile vitu kumwili yako ni sanamu, mpendwa. Wewe utasema oh, mie ni sikwake siabudu yake sanamu. Vile vitu wakati unavitia kumwili yako ni sanamu. Kitu chochote ni kenye unapenda mu maisha yako kuliko Mungu ni sanamu. Hautasema unampenda Mungu na hutaki kutii maneno yake. Hautasema unampenda Mungu na uheshimie lwa zake. Ni lazima umutii kwanza. Heshimia neno la Mungu, sikiliza sauti ya Mungu, njoo utasema unamtii Mungu. Hautasema unamtii Mungu na umsikii. Wewe utasema wewe uko unampenda Mungu na umusikilize. Lazima usikilize Mungu, lazima umusikilize, njoo utasema kama unampenda. Aseme tutafute amani na watu yote na utakatifu, pasipokuwa nayo hakuna mtu atamuona Mungu.
Angalieni sana mtu yeyote asiikose neema ya Mungu,
Aseme angalieni sana mtu yoyote asikose neema ya Mungu. Wapendwa, tufanye hange, tufanye hange. Biblia inatuambia tufanye, aseme mtu yoyote asikose neema ya Mungu.
shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Aseme shina la uchungu lisitipuke. Shina la uchungu, uchungu wa Mungu sitipuke. Mpendwa, soma Biblia, soma Biblia. Wewe unaweza sema oh, mbone mama mchungaji na anavivalaka, mbone mtu fulani anavivalaka na anaombaka Mungu, mbone mtu fulani anavivalaka na anafanyaka hivi. Usiangalie mtu, angalia Biblia inakwambia nini. Neno la Mungu linasema nini, mpendwa? Neno la Mungu linasema nini? Fata njoo neno la Mungu. Fata neno la Mungu. Neno la Mungu kenye na linasema na njoo kile. Tusome tuingie Isaya. Tunasoma Isaya 48. Isaya 48 mstari wa 8.
Hujayasikia wala kuyaelewa. Tangu zamani sikio lako halikufunguka.
Aseme tangu zamani, hapo Isaya namo mnatuambia aseme tangu zamani sikio yako haikufunguka. Manake tangia zamani wewe masikio yako tu inafungiwa, inafungiwa, shetani ashabloke masikio yako. Hata wanakuambia hiki ni dhambi hautasikia. Hata wanakuambia hii itakupeleka kuzimu hautasikia. Shetani ashabloke masikio.
Ninafahamu vyema jinsi ulivyo mdanganyifu.
Aseme Mungu anafahamu vyema jinsi ulivyo mdanganyifu. Mungu anakujua mzuri sana, wewe uko mdanganyifu. Haupendake wakuambie kweli, haupendake wakuambie kweli. Wakikwambia kweli unasirika ama unakatala. Mungu asema nakufahamu vema.
Uliitwa mwasi tangu kuzaliwa kwako.
Aseme uliitwa muasi tangu kuzaliwa kwako. Unasikia mpendwa, uliitwa muasi tangu kuzaliwa kwako. Tangu wewe ulitoka tumboni mwa mamako ulikuwa tu muasi. Bakwambia hiki unakatala, bakwambia hiki unakatala, bakubebe huku unakatala. Mungu asema alikujua.
Kwa ajili ya jina langu mwenyewe ninaichelewesha ghadhabu yangu.
Aseme juu ya jina lake ye mwenyewe Kristo anaichelewesha ghadhabu yake. Ghadhabu yake anaichelewesha. Iko na chunga aone kama utatubu. Iko na chunga aone kama utarekebisha. Anachelewesha ghadhabu yake. Utubu mpendwa. Sio wote tulivifanya, sio wote tulivipita amo, lakini wakati tulijua kweli, kweli katuweka huru tukatubu.
Mungu anataka na wewe ndugu mpendwa, wewe mwenye ungali unaaminia mapambo, wewe mwenye ungali unaaminia vitu vya mdunia, wewe mwenye ungali unaweka machuki na mahasira, utoke kule utubu, Mungu atakukaribisha, utakuwa kiumbe kipya. Neno la Mungu linatuambia seme tutajua kweli na kweli tatuweka huru. Bakristo wamekuwa makahaba. Makristo, watu wanajiita ni Bakristo, wamekuwa makahaba. Ujinga yenye sisi wanadamu tuko nayo. Wanajua kama mtu kahaba ni ule mwenye anaendaka kumaobare, ule mwenye anaendaka kumahoteli ndio kahaba. Ngoja tusome neno la Mungu. Tuendelee, tunaruka ku 20. Ile mule mule mu Isaya tunaruka ku 20 na 22.
Hakuna amani kwa waovu,
Aseme hakuna amani kwa waovu. Ndio vile 20 yatuambia mstari wa 22, hakuna amani kwa waovu. Wewe utajiita sema uko na amani, utajiita sema uko bien, lakini Biblia inasema hakuna amani mpendwa. Hakuna amani kwa muovu. Hakuna amani kwa muovu.
asema Bwana.
Aseme hakuna amani kwa muovu.
Isaya.
Hakuna amani kwa muovu. Mtu mtenda dhambi hakuna amani. Tunaenda kuangalia, tunaenda kusoma hapa ku Waefeso 4, tuingie kwa Efeso. Efeso 4 mstari wa 14. Tutasoma mstari wa 14, tutaisoma yote mpaka ku 30. Kisha tutakia ruka.
Ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwatupwa huku na huku.
Aseme tusikuwe watoto wachanga wa kutupwa huku na huku. Manake weye tu banakubeba beba tu hivi. Bako na kubeba beba, maana uko tu saa mlevi. Mlevi ndio banaenda banatupa huku, banamutupa huku, banamutupa huku. Aseme hatupashe kuwa vile. Tusiwe kama vile watoto wachanga wa kutupwa tupwa huku na huku. Kama wewe uko ndani ya kanisa, wewe unajiita uko Mkristo, wewe unataka uende mbinguni, mpendwa, tafuta kweli. Tafuta kweli. Kanisa za leo watu wako napotelea ndani ya makanisa. Kumbuka kichwa ya neno, watu kupotelea ndani ya kanisa, ndio kichwa ya neno yetu. Watu wako napotelea ndani ya makanisa. Dunia imetoka mudunia, imehamia ndani ya kanisa. Uko nakutana, unaingia mkanisa, unajiuliza niko mkidunia, niko mudunia, niko mkanisa. Kanisa ni mahali pa kuonesha utakatifu. Ni mahali pa kuonesha utakatifu mpendwa. Watu wako wanaenda mkanisa wanavala vibaya, banacheza vibaya. We mtu mzima unajiita sema uko mtoto wa Mungu. Uko navala mangozi na kuacha mwili winje, mabega iko nje, maziwa yote iko nje. Unavala nguo na kuacha makwapa nje, unavala nguo na kuacha miguu yote nje. We mama mzima, we dada mzima, na uko unajiita unaenda mbinguni. Miguu yako yote iko nje, makwapa ziko nje, shingo ziko nani yote iko nje, maziwa yote iko nje, na unajiita unaenda mbinguni. Mpendwa, mbingu ya nani uko naenda? Uko natamanisha watu, wakati wanaume wanakuangalia wanakutamani. Wewe unaweza sema mimi siko mzinzi, lakini Biblia inakuita uko mzinzi. Uzinzi haiko mpaka uende utende, haiko mpaka uende uvifanye. Hapana. Wakati unatamanisha mtu, unapita huku unatamanisha huku, unapita huku, utaenda kukanisa, kuenda kukanisa na kurudia kwa ile mivalio yako yenye unavala, hautakosa hata wanaume hata 5, wanaume 10 benye walishawaza mubaya juu yako. Juu yako sasa, wanaangalia ile miguu yako iko nje, wanaangalia maziwa yote iko nje, wanaangalia wewe wote gisi mikono iko nje, mama yako hapa pale pale, akili zao zinaharibika. Hautakosa hata wanaume 10 benye umeshusha kuzimu. Biblia inasema atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Wakati uko unavala mubaya vile, unavala manguo za kukubana, Unavala manguo za kukubana, ule mwanaume sasa yenyewe anakuangalia pale pale, akili zake zinaharibika, anaanza waza vyenye hakukuwa na vyenye hangewaza, anaanza waza vitu vyenye hangewaza. Biblia inasema pale mumezini, pale mumezini, banaandika kama mumezini, banaandika kama mumezini. Sasa we ndugu mpendwa, mwenye uko neno unatamanisha wanaume, uko neno unapeleka wanaume kuzimu, wanakutamani. Uona wazo utapona? Utapona usipotubu ndugu mpendwa.
Usipotubu na kuacha na kubadilika utapona? Na sisi tulikuwa kule, tulikuwa navala manguo za kutuacha, tunavala manguo za maseksi, tunatia kila kitu kwa mamili yetu, tulikuwa tunavifanya. Lakini mie nilikuwa sijua kama ni mubaya, nilikuwa sijua kama ni zambi, kwa sababu hakuna mtu mwenye alinifundishaka kama mivalio ya hivi ni zambi, hakuna mtu alinifundishaka. Lakini wakati nilianza fata Promova TV, niko nasikia maushuhuda, batu benye Mungu anapelekaka na anabarudisha. Mungu hapendi mwanadamu apotee. Mungu hapendi mwanadamu apotee. Yesu alikufa kumsalaba juu yako na we na mimi mpendwa. Alikufa kumsalaba kusudi mimi na we tupate kupona, kusudi mimi na we tupate uzima. Yesu alikufa kumsalaba kusudi tuokolewe. Ndugu mpendwa, jichunguze, chunguza matendo yako, chunguza mwenendo wako, chunguza jinsi unatembea na Mungu, chunguza jinsi uko naishi mwa hii dunia. Aseme tafuteni amani na watu wote na utakatifu. Pasipo mtu kuwa na utakatifu hakuna atakayemuona. Utakatifu ni ndani na nje. Angalia unawazaka nini, angalia unasemaka watu namna gani. Kama ulishakasemea mtu bongo, wendo tubu. Kutubu ni kuambia ule mtu, unafuata ule mtu. Kama ulizini na mume wa mtu, ulizini na mke wa mtu, unafuata ule mtu na mlomba msamaha. Akusamea asipokusamea, Mungu yeye mbinguni amevuta, ameshavuta ile dhambi. Wakati tu unaitosha mkinywa yako na tubu, unaikiri, unamwambia mpendwa, nisamee, naomba nisamee na Mungu anisamee, nilikutendaka hii dhambi, nilikutendaka hii kosa, naomba nisamee, naomba nihurumie. Mbinguni wanavuta ile dhambi. Ule mtu asipokusamee unabakia kwake yeye mwenyewe. Aseme tutengeneze maisha yetu. Kutengeneza ni kwenda unatubu, wewe tengeneza na watu yote, tengeneza na mtu mwenye ulikoseaka, tengeneza na ule mtu mwenye ulimsema mubaya, tengeneza na ule mtu mwenye uliibaka kitu kyake. Na kitu kama uliibaka kitu kya mtu, rudisha ile kitu kwenye ulikiitoshaka, ukirudishe. Wewe ndio ambie ule mtu, ndugu, nilikuiba kitu kyako, lakini unisamee kitu kyako, njoo hiki. Kama ilikuwa kama makuta, rudisha zile makuta. Mwambie mpendwa, nilikuibako nisamee. Mpendwa, nilikamataka kitu kyako nikashindwa kukulipa, nisamee, makuta zako njoo hizi. Kama ule mtu haiko, ule mtu anaweza kuwa haiko mwenye uliibaka ama mwenye ulikoseaka, kamata zile makuta zipelekee hata ndugu yake. Ambia ndugu yake, niliibaka fulani makuta, nilimuibaka fulani kitu fulani, njoo hiki mimi nakirudisha, mimi naomba munisamee na Mungu anisamee. Ile dhambi pale pale navutiwa mbinguni. Usipofanya hivyo mpendwa, uko natembea na mizigo ya dhambi. Siku ya kufa utafika mbele ya kiti cha hukumu, batakutilia ile CD yako, batakutilia CD, wanaanza kuonesha vyote venye ulifanya, vyote venye ulifanya. Wewe peke unasema ndiyo kabisa, hapa mimi nastahili tu hukumu kweli, nastahili tu hukumu. Lakini ndugu mpendwa, anza kutubu ngali mzima, anza kutubu, anza kutengeneza. Angalia nani mwenye ulimkoseaka, angalia nani mwenye ulifanyaka dhambi, angalia nani mwenye ulikoseaka. Utubu mpendwa, utubu. Acha kupotelea ndani ya kanisa, ndugu mpendwa. Bachungaji ba leo hawafundishe vitu vya hivi ndani ya makanisa, hawavifundishe, hawavifundishe. Wanajua kama wakibafundisha mwache mapambo, wakiwafundisha mwache kuvala mubaya, wakiwafundisha mwache hiki na hiki, mtakimbia kanisa. Ndio maana wachungaji hawavifundishe. Lakini na wewe mchungaji ambao unakatala kufundisha watu kweli, unaogopa watu Kristo watakimbia, unajua kama na wewe siku ya mwisho na wewe utalukula tu. Utalukula. Afadhali sema kweli mchungaji, sema kweli mtumishi wa Mungu. Bakusikia basipokusikia, wewe umenao mikono, umewaambia kweli. Bakusikia basipokusikia, wewe umenao mikono. Lakini wakati hautaki ambia watu kweli, mchungaji, mtumishi wa Mungu, wewe mwenye uko naongoza kondoo za Mungu, hautaki kuambia watu kweli, hautaki wafundisha mivalio mubaya ni zambi, hautaki wafundisha mapambo ni zambi, hautaki kuwaonesha kama kukamata kitu kenye kiko kyako ni zambi, haupendi kufundisha watu. Unajua kama na wewe lunakungoja, lunakungoja ndugu mpendwa, lunakungoja. Batu bamepotelea ndani ya makanisa. Batu iko wanaenda mukanisa ni avantire tu, kucheza tu, kurukaruka, kuona waimbaji wacheze, waimbaji waimbe, ile tu. Lakini hakuna neno ya kubadilisha mtu yenye watakufundisha ndani ya kanisa. Batu wamepotelea ndani ya makanisa. Huko nakutana ndani ya makanisa ndio mko makahaba, Ndani ya makanisa ndio mko bamwizi, ndani ya makanisa ndio mko bachawi, ndani ya makanisa ndio mko batu ya mafitina, batu ya machuki, eh? Batu benye habako bakusamee, na unajita kwa Mkristo unaenda mbinguni. Ndugu mpendwa, Mkristo ni wa kusamehe Mkristo ni wa kusamehe na kusahau. Kusamehe na kusahau. Mkristo ni wa kujiosha, ujitakase roho na mwili. Osha roho yako, vyote vyenye ulifungaka ndani ya roho yako. Kama kuko mtu malikukosea yako kamfunga muroho, kama kuko mtu malikuui yako kamfunga muroho, kuko mtu aliibaka kitu chako kamfunga muroho, ujisikie kumfungula, umfungule na umsamee. Kama umeokoka kabisa kwa kweli kweli, na we mwenyewe unaweza mpigia na simu, unamwambia mpendwa, mimi nilikufungaka kwa roho yangu, nilikuchukiaka sana, lakini nimekusamee, nimekusamee tangia leo, nimekusamee. Kama uko mwenda mbinguni unapaswa fanya vile. Kama ni mpagani hata kulomba msamaha. Kama ni mpagani hata kulomba msamaha. Yeye anajua iko tu bien, iko bien, hana problem. Lakini wewe mwenyewe uko unatafuta mbingu, wewe mlombe msamaha. Mpigie simu kwa ile hasira ulimfungaka ndani ya moyo. Mpigie simu mwambie mimi nakusamehe. Aseme tujitakase, tutafute utakatifu. Tutafute utakatifu, pasipo utakatifu hakuna atakayemuona Mungu. Ukisha tosha ile madepo yote ya ndani ya ndani, eh? Tosha hasira, tosha kasirani, tosha chuki, tosha fitina, tosha masengenyo ndani yako. Ukisha tosha vile vyote, ukisha tosha vile vyote, tosha na vya nje, vya nje vyote vitoshe, vya nje vyote vitoshe. Tosha mapambo kumwili yako. Mapambo ni sanamu. Wakati Mungu anakutazama anaangalia uko na sanamu kumwili yako. Mungu anapokutazama anaona uko na sanamu kumwili yako. Mungu anachukizwa na sanamu. Wewe unaweza sema mie siko mwabudu sanamu, mie msiabudu yake sanamu, mie niko mtoto wa Mungu, mie niko Mkristo. Haiko kuabudu sanamu asema akatutie sanamu mbele yako iabudu. Hapana. Vitu vyovyote vyenye unapenda kushinda Mungu ni sanamu mbele yako mpendwa. Na telefoni inaweza kuwa sanamu. Kama unapenda telefoni kumshinda Mungu ni sanamu. Kama unapenda ile mapambo kushinda Mungu ni sanamu. Wakati yenyewe unapenda mapambo, wanakuambia mapambo ni dhambi, lakini wewe unaona siwezi acha mapambo. Basi ndaacha mapambo kisha ndakuwa ndafanana naye sasa. Nikiacha mapambo ndafanana naye. Manake unapenda ile mapambo kushinda Mungu. Biblia inatuambia mapambo haiko yetu, sio Wakristo, sio watu wa kwenda mbinguni, mapambo haiko yetu. Oh, ndakuwa ye sasa. Kama sikutia kapudre ndafanana naye. Kama sikutia katilo ndafanana naye. Sasa kama sikutia hata kapelike mkichwa ndafanana naye. Ile ni sanamu kwako mpendwa, uitike ukatale, ni sanamu. Mimi nakwambia kweli leo, ni sanamu. Ile ni sanamu. Vitu vyenye unavipenda sana kushinda Mungu ni sanamu. Wewe kwa mwabudu sanamu, uitike ukatale, kwa mwabudu sanamu. Tuendelee tusome hii wa Efeso. Hii wa Efeso yote tuisome tuimalize.
Na kuchukuliwa na kila upepo wa mafundisho kwa hila za watu,
Aseme watu wako nachukuliwa na kila upepo na mafundisho kwa hila za watu. Hila za watu. Manake vile vyenye mchungaji anajisikia kuwafundisha, njoo venye anawafundisha na mnafuata vile vile. Hautaki kuchunguza neno la Mungu. Hautaki kuchunguza Biblia mpendwa. Chunguza Biblia. Chunguza. Angalia vile vyenye wako wanakufundisha sike ni vya kweli. Vile vyenye wako wanakufundisha ni vya kweli, viko ndani ya kitabu, viko ndani ya Biblia. Soma uchunguze mpendwa. Soma uchunguze. Soma uchunguze. Hapana kuchukuliwa na mafundisho ya hila ya watu.
kwa ujanja, kwa kufuata njia zao za udanganyifu.
Aseme kwa ujanja na kufata njia zao za udanganyifu. Kwa nini huko na tuko nafuata njia za udanganyifu za wachungaji? Eh? Kwa nini tuzifate? Kwa nini tuzifate udanganyifu ya wachungaji? Kwa nini tuifate wapendwa? Chunguza, soma neno la Mungu. Soma neno la Mungu. Mie tangia niko mkanisa wapendwa, tangia niko mkanisa mie sikusikia kama nasoma sikusikia kama nasoma pale ku Petro kwa kunasema juu ya mapambo. Sikusikiaka hizi verses zinasema juu ya mapambo, hakuna siku nisikia kama nazisoma. Mu makanisa wazisomaki. Nikizani mu mavideo zangu zote ziko ku YouTube tushasoma zile maverse sana.
Tushazisoma sana zenye zinaongea juu ya mapambo ya bamama. Wakati uko nakamata unatia mabiju ku masikio yako, unatia mabiju ku masikio yako, unatia mashenete mshingo yako, vingine unatia kumkono, mabagi unatia, ile yote ni sanamu mbele yako, mbele ya Mungu. Ni sanamu, uitike ukatale, ni sanamu. Ni sanamu. Utoe sana ndani ya kanisa, uhubiri sana ndani ya kanisa, uimbe sana ndani ya kanisa. Kama haujatengeneza, kama hujatafuta utakatifu wa ndani na ya nje, ujue kama hakuna mbingu utaiona. Tumesoma, mumesikia. Pasipo utakatifu hakuna atakayemuona Mungu. Usijipatie sheria aseme oh, mie niko mtakatifu hata kama mimi najipambaka niko mtakatifu. Hakuna, hakuna mtakatifu mwanajipambaka. Hakuna. Soma Biblia yako mzuri mpendwa. Yezebeli ndio alikuwa mama wa mapambo. Yezebeli. Hakuna nafasi kwa wanatuambia mama Ana walijipambaka. Hakuna nafasi walituambia Basara walijipamba. Hakuna. Mapambo bali kila siku Biblia yote ukisoma Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna nafasi kwa utakutana kama bamama ba zamani walijipambaka. Hakuna. Hakuna. Hakuna mpendwa. Usijipatie sheria, oh mie niko mtakatifu, hata kama mimi najipambaka mimi niko mtakatifu. Na wengine anakuwa anajidanganya aseme bako na Roho Mtakatifu. Mungu asamee watu wapendwa. Mungu asamee watu. Wengine wanakuwa wanajipatia rezo, mimi niko na Roho Mtakatifu, niko na Roho. Wewe angalia mtu mko anasema niko na Roho Mtakatifu, iko na sana masanamu kumwili yake. Eh? Iko na masanamu kumwili yake bapendwa. Mule mkitabu cha Kutoka njoo Mungu alikuwa yuko naambia Musa, wewe ndio waambie wale wa Israeli kama wanataka mimi Mungu nitembee pamoja nao, batoshe kwanza ile mapambo yao, batoshe ile sanamu yenye bako nao kumwili yao, batoshe bavule, njoo mie Mungu ndatembea pamoja nao. Sasa kwa nini wewe uko unajidanganya? Uko unajidanganya wewe mwenyewe mpendwa, aseme oh mie niko na Roho Mtakatifu, mie mimi najazwa na Roho Mtakatifu, na uko na sanamu, Roho Mtakatifu aingieke kwa uko buchafu. Hakuna hata siku moja, hata utabiri namna gani, hata unene lugha namna gani, kama uko na sanamu kumwili yako, ni uongo yako, kuna jidanganya wewe mwenyewe. Uko unajidanganya wewe mwenyewe mpendwa. Siku ya kufa utaenda wewe peke, hautaenda na mchungaji, hautaenda na mama mchungaji, hautaenda na mtu yoyote. Okovu ni mtu mmoja, okovu haiko familia, okovu haiko kikundi, okovu haiko kanisa. Okovu ni we mwenyewe. Tafuta okovu. Jiulize, mimi nikakufa leo ndaenda wapi? Nikakufa leo ndakuwa wapi? Jiangalie, angalia jinsi unatembea na Mungu, angalia jinsi unaishi na neno la Mungu. Eske neno la Mungu unalitii? Unatii neno la Mungu? Yesu anaweza kuya leo, parapanda anaweza lia leo, utanyakuliwa mpendwa, utanyakuliwa. Jichunguze ndugu yangu, jichunguze dada yangu, kaka yangu, baba yangu, utanisikia leo. Uchunguze maisha yako, angalia jinsi uko unatembea pamoja na Mungu, angalia jinsi uko unaenenda pamoja na neno la Mungu. Kama unaangalia neno la Mungu haulitii, mpendwa, rekebisha mwenendo wako, rekebisha tabia zako. Tuendelee kusoma.
Badala yake, tukiambiana kweli kwa upendo,
Aseme badala yake tuambiane ukweli kwa upendo. Watumishi tuambiane kweli. Tuambiane kweli. Unajua wachungaji, wakati yenyewe mnasimamaka kwa madhabahu mko mnatufundisha. Si yenyewe mnafundisha na ndio vile tunaitikaka. Batu mingi sana bako na tabia habasomake Biblia. Batu mingi habasomake Biblia. Batu mingi habasomake Biblia. Yaani kwenda tu mkanisa vyenye mchungaji atafundisha na njoo vile, eh? Na njoo vile vyatarudiana tu navyo. Hana wakati ya kusoma Biblia, hana. Na anajiita ni Mkristo. Hakuna Mkristo wa kwenda mbinguni mwenye asomake Biblia, hakuna. Hakuna, hakuwaki. Hapana kujidanganya wapendwa.
katika mambo yote tukue, hata tumfikie yeye aliye kichwa,
Aseme katika mambo yote tukue, tumufikie yeye aliye kichwa. Kichwa ni Yesu Kristo.
yaani Kristo. Kutoka kwake mwili wote ukiwa umeungamanishwa na kushikamanishwa
Kristo kichwa, njo kichwa. Aseme kutoka kwake mwili wote imeungana. Imeungana pamoja na Kristo. Wakati wao haungane na Kristo mpendo, uko Mkristo wa wapi? Wakati haungane na neno la Mungu, uko Mkristo wa wapi?
pamoja kwa msaada wa kila kiungo, hukua na kujijenga wenyewe katika upendo, wakati kila kiungo kinafanya kazi yake. Hivyo nawaambia hivi, Nami nasisitiza katika Bwana kwamba msiishi tena kama watu mataifa
Anasisitiza katika Bwana aseme tusiishi tena kama vile wale wa mataifa wanavyoishi
waishivyo katika ubatili wa mawazo yao.
katika ubatili wa mawazo yao. Tusiishi kama vile wapagani wanaishi. Mpagani vyenye anafanya naona vifanya na uko na jito naenda mbinguni. Mpagani anajipamba naona jipamba na uko naenda mbinguni. Mpagani ana vyote vyenye mpagani anafanya naona vifanya. Sasa tutajua ye Mkristo na mpagani. Wandugu wapendwa, tuulizane. Hii ni ulizo mimi nauliza. Tutatofautisha mpagani na Mkristo je? Tutawajuia kunini? Tujue huyu ni Mkristo na huyu ni mpagani. Muniambie tutajuiana kunini wapendwa? Tutajuiana kunini? Mivalio ni ile ile, mapambo ni ile ile, maongezi ni ile ile. Tutajuiana kunini kusudi tutofautishe huyu ni Mkristo, huyu ni mpagani? Tutajua kunini?
Watu hao akili zao zimetiwa giza na wametengwa mbali na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga wao kutokana na ugumu wa mioyo yao.
Unasikia? Aseme akili zao zimetiwa giza kupitia ujinga wao na ugumu wa mioyo zao. Watu wamekuwa wagumu sana. Watu ni wagumu sana wapendwa. Watu ni wagumu. Watu hawataki kusikia kweli. Ukiambia mtu hii ni dhambi anakatala. Unaambia mtu hii ni dhambi anakatala. Unamwambia mtu sikia hii anakatala. Watu wamekuwa wagumu. Shetani amekamata amefunga masikio ya watu. Watu hawataki kusikia neno. Watu hawapendi kusikia kweli. Aseme kwa sababu ya mioyo yao migumu.
Wakiisha kufa ganzi, wamejitia katika mambo ya ufisadi na kupendelea kila aina ya uchafu,
Aseme wakisha kufa ganzi, wamejitia katika kila, wamependelea kila aina ya uchafu. Manake kila aina yote ya uchafu ya mudunia yote mzima unakutana we Mkristo uko mwapi. Kama ni kuklabu unaenda, kama ni kuhoteli unaenda, kama ni kubari unaenda, kuplage unaenda, sijue wapi unaenda, kumafete zozote unaenda. Sasa uko Mkristo gani? Uko Mkristo gani? Kuko vitu vyenye Mkristo hapaswi kufanya. Kuko vitu vyenye Mkristo hapaswi kufanya. Asema mumependelea kila uchafu wote wa dunia.
wakiendelea kutamani zaidi. Lakini ninyi hivyo sivyo mlivyo mjifunza Kristo.
Aseme lakini sisi sio vivyo ndivyo tulivyojifunza Kristo. Sio hivyo wapendwa. Sio hivyo tulivyojifunza Kristo. Tujifunze Kristo na matendo yake, tujifunze Kristo na mambo yake na maneno yake yote na lwa zake na shurti zake zote.
Kama hivyo ndivyo ilivyo, ninyi mmemsikia, tena mmefundishwa naye,
Aseme kama hivyo ndivyo vilivyo. Sisi tumemsikia Kristo na tena tumefundishwa naye.
vile kweli ilivyo katika Yesu. Mlifundishwa kuuvua mwenendo wenu wa
Jinsi kweli iko katika Kristo Yesu. Tumefundishwa kuvua mwenendo wetu wa zamani. Haleluya. Haleluya wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Aseme tulifundishwa kuvua ile mwenendo wetu wa zamani, kuvua zile tabia zetu za zamani, kutosha ile mivalio yetu ya zamani. Tulifundishwa kutosha vile vyote vya zamani tunavitupa. Kama uko Mkristo mwenyewe umeokoka, unataka uende mbinguni, unapaswa badilika mpendwa, hautabakia gisi ulivyo. Kama umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni lazima ubadilike. Ni lazima ubadilike ndugu. Hauwezi kubakia hivyo hivyo. Hautasema umekuja kwa Kristo. Wote wenye walimfuata Kristo wote walibadilikaka. Hawakubakiaka vile vile. Walibadilikaka.
zamani, utu wenu wa kale ulioharibiwa na tamaa zake za udanganyifu,
Utu wetu wa kale ule wenyewe uliharibiwa na tamaa za udanganyifu. Tamaa za udanganyifu ziliharibishaka utu wetu wa kale. Utu wetu wa kale uliharibikaka juu ya tamaa zetu wapendwa.
ili mfanywe upya roho na nia zenu, mkajivike utu mpya ulioumbwa sawasawa na mfano wa Mungu katika
Aseme tukajivike utu upya ulioumbwa sawasawa na mfano wa Mungu. Sasa ndugu mpendwa, nyie mnasomaka Biblia gani wapendwa? Watu ya Mungu, mnasomaka maandiko gani? Msome maneno ya Mungu wapendwa. Msome maneno ya Mungu. Nyie mnasomaka maandiko gani watu ya Mungu?
Biblia iko wazi, Biblia iko wazi.
Yote na utakatifu. Kwa hiyo kila mmoja wenu avue uongo na kuambiana kweli mtu na jirani yake, maana sisi tu viungo vya
Kila mmoja wetu aseme, kila mmoja wetu aambiane kweli na jirani yake. Kila mmoja wetu ambiane kweli na jirani yake. Batumishi ya Mungu, mwambie Bakristo kweli, ambia Mkristo kweli. Kama kwa kweli unampatia Kristo maisha yako, we mchungaji, we baba mchungaji, mtumishi wa Mungu mwenyewe uko naongoza kanisa, uko naongoza watu ya Mungu, ukimfuata Kristo kwa haki na kweli, ukiwafundisha kweli, Mungu atakuachia tu bale bachaguliwa ba Mungu, bale baenda mbinguni utabakia nao mule mkanisa, na bakuenda bataenda. Lakini ndugu mpendwa, lazima uambie watu wa Mungu kweli, baambie kweli baende mbinguni. Mwache kukuwa mnapelekea shetani watu, muko mnachungia shetani watu makanisa, muko nachungia watu shetani, muko nachungia shetani watu ndani ya makanisa. Watu muko wanakufa wanaenda kuzimu, wanakufa wanaenda kuzimu, wanakufa wanaenda kuzimu, na wanatoka ndani ya makanisa wanajiita ni Wakristo kwa sababu hamuwaambie kweli. Fundisha mtu kweli. Wakati umemfundisha kweli, damu yake haitakuwa tena juu ya kichwa chako mchungaji.
mwili mmoja. Mkikasirika, msitende dhambi, wala jua
Kama tunasirika tusitende dhambi. Maana Biblia inajua kama mtu anaweza sirika. Unaweza sirika lakini usitende dhambi. Mwende kusirika yako usiseme maneno mabaya. Mwende kusirika yako usichambane. Mwende kusirika yako usipigane. Mwende kusirika yako usikwaze watu wengine. Utasirika lakini jua singoe inashuka na ungali unasirika na ungali na visirani.
lisichwe mkiwa bado mmekasirika, wala msimpe Ibilisi nafasi.
Aseme jua isishuke na ungali unasirika. Wala tusimupatie shetani nafasi mu maisha yetu. Nasikia wapendwa, Biblia iko wazi watu ya Mungu.
Yeye ambaye amekuwa akiiba asiibe tena, lakini lazima ajishughulishe, afanye kitu kifaacho kwa mikono yake mwenyewe, ili awe na kitu cha kuwagawia wahitaji.
Nasikia?
Maneno mabaya yasitoke vinywani mwenu, bali yale yafaayo kwa ajili ya kuwajenga wengine kulingana na mahitaji yao,
Nasikia? Maneno mabaya sikuwe natoka mu vinywa vyetu. Maneno mabaya yasitoke kinywani mwetu. Mkinywa yetu mnapaswa toka maneno ya kujenga wengine, maneno ya kubariki wengine. Mkinywa yetu msitoke maneno mabaya wapendwa. Ile maneno ya kujenga wengine.
ili yawafae wale wasikiao. Wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa huyo mlitiwa muhuri kwa ajili
Aseme tusimuhuzunikishe Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa huyo ndio tulitiwa muhuri, tulitiwa muhuri na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Ule Roho Mtakatifu ndio alitutia muhuri, alitutia kashe. Wewe Mkristo mwenyewe hauna Roho Mtakatifu, unajua kama hauna kashe ya Kristo. Hauna kashe ya Kristo. Kama uko unajiita uko Mkristo, hauna Roho Mtakatifu, unajua kama hauna, manake hauna sehemu, hauna sehemu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio kitambulisho kenye kinaonyesha kama Mkristo. Roho Mtakatifu ndio mwenye anakutambulisha kama wewe ulishakuwa mchaguliwa wa Mungu. Roho Mtakatifu ndio kitambulisho kenye kinakuonyesha kama wewe ulishatengana na dunia. Ndio kitambulisho kinakuonyesha kama wewe ulishaachana na vitu vya dunia. Kwa sababu Roho Mtakatifu haingiake kwenye kuko buchafu. Roho Mtakatifu haizi ingia kwenye kuko buchafu mpendo. Haizi ingia kwenye kuko zambi. Haizi ingia kwenye kuko mapambo. Roho Mtakatifu haezi. Ukiona mtu yuko na tabiri ama yuko na nena lugha, unajua kama ile ni lugha kutoka kuzimu. Kama ule mtu yuko na mapambo kwa mwili yake, ule mtu kuna vinyago kwa mwili yake na yuko anasema lugha, unajua ile ni lugha ya kuzimu ile. Shetani naye anapanaka lugha wapendwa. Shetani anapanaka lugha, mko nafanya attention.
ya siku ya ukombozi. Ondoeni kabisa uchungu, ghadhabu, hasira,
Aseme tutoshe uchungu, ghadhabu na hasira. Mkristo haukwake, Mkristo haiko mtu wa hasira, haiko mtu wa visirani, haiko mtu wa ghadhabu. Mkristo ndio maana Mkristo ni mtu wa kujiangalia kila siku, kujiangalia na kujichunguza.
makelele na masingizio, pamoja na kila aina ya uovu.
Mnasikia makelele na masingizio na kila aina yote ya uovu. Mkristo haupashe kuwa na vile vyote. Kila aina yote ya uovu haupashe kuwa nayo.
Iweni wafadhili na wenye kuhurumiana
Tunapaswa kuwa wafadhili na wenye kuhurumiana. Mkristo ni mtu wa kusamehe wengine saa yoyote, kila sana, kila sekunde samehe. Wakati uko na samehe na wewe unatubu zako na wewe wanakusamehe.
ninyi kwa ninyi, mkisameheana kama vile naye Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Mnasikia? Kama vile Mungu katika Kristo alivyotusamehe. Kama wewe haujui kusamehe, kusamehe ni kusamehe, unatosha, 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 kusibakie tena katasi kwa roho yako. Usibakie uko unasema oh, fulani alinifanyia hivi, fulani alinikoseaka hivi. Samehe na upanguze, samehe na utoshe vyote kwa roho yako. Ule mtu wakati unamuona umfurahie, ule mtu wakati unamuona umuone kama ni ndugu, umuone kama ni ndugu. Wakati yenyewe uko na ile roho ya kusamehe, na wewe Mungu anakusamehe. Aseme kama gisi Mungu alivyotusamehe katika Kristo. Tunasoma Waefeso 5, tunaruka ku 5. Hii 5 tutaisoma yote mpaka ku 13. Na ndio itakuwa mwisho.
Mfuateni Mungu kama watoto wapendwao, mkiishi maisha ya upendo,
Tumfuate Mungu kama vile watoto wapendwao. Aseme tumufate kama vile watoto wapendwao, wapendwa. Hapana kumufata tu ya bongo bongo. Batu wanaenzaka, batu wanajitaka tu ni Wakristo, mko mnaenda mkanisa, mko mnaenda tu, manake hamuenda se juu ya Kristo, hamuenda se juu ya neno la Mungu. Munaenda tu mwende muone watu, mwende muone marafiki yenu, mwende muone waimbaji kisi wataimba, ile ndio nakubeba kwa kanisa. Mpendo, uko unapoteza muda, uko unapoteza muda yako. Uko unapoteza muda bure.
kama vile Kristo alivyotupenda sisi akajitoa kwa ajili yetu kuwa sadaka yenye harufu nzuri na
Kama jinsi Kristo alivyotupenda akajitoa kwa ajili yetu kama vile sadaka yenye kuwa na harufu nzuri. Haleluya.
dhabihu kwa Mungu. Lakini uasherati usitajwe miongoni mwenu,
Munasikia? Lakini washarati sitajwe miongoni mwetu ama katikati yetu. Washarati sitajiwe. Ndugu mpendwa, nilikwambia washarati haiko mpaka uende ufanye buzinifu, haiko mpaka uende ufanye ile tendo. Ile kutamanisha watu ni washarati mpendwa. Ile kuvala mivalio mubaya huko mwasharati, Biblia inakuita kwa msharati. Aseme washarati sitajiwe miongoni mwetu, katikati yetu. Kama uko mtoto wa Mungu, uko mwenda mbinguni, angachunguza mivalio yako ndugu mpendwa. Chunguza gisi unavalaka, chunguza mivalio yako mpendwa. Acha kuvala manguo ya kutamanisha wanaume, acha kuacha mwili yako nje. Uko najiita uko Mkristo, uko nenda mkanisa, ushavala bumakola, ushavala bumalegi ngi mwenyewe na kukole, ushavala makwapa wazi, maziwa iko wazi, kifua yote iko wazi. Mwanaume mwenyewe naye hana Roho Mtakatifu, akisha kupiga kolicho pale pale akili zake zinaharibika. Aseme uasharati sitajiwe miongoni mwetu, katikati yetu. Kama uko Mkristo mwenda mbinguni, chunguza mivalio yako ndugu. Chunguza mivalio yako. Na usipobadilika ndugu mpendwa, usipochunguza mivalio yako na kuchunguza mwenendo wako na tabia zako, ujue kama ufalme wa mbinguni hauna sehemu, hauna sehemu mpendwa,
wala uchafu wa aina yoyote, wala tamaa, kwa sababu mambo haya hayastahili miongoni mwa watakatifu.
wala uchafu yoyote, wala tamaa. Unasikia? Mambo hii haistahili miongoni mwa watakatifu. Hivi vyote vya wanataya hapo, uchafu, usharati, tamaa, chuki, havistahili miongoni katikati ya Wakristo. Mwenda mbinguni hapashe kuwa na vile vyote. Mwenda mbinguni hapashe kuwa na vile vyote.
Wala pasiwepo mazungumzo. Mtu kama huyo ni mwabudu sanamu,
Nasikia? Mwasharati, mtu mwenye tamaa mbaya, mtu muovu ni mwabudu sanamu. Biblia inasema ni mwabudu sanamu.
kamwe hata urithi ufalme wa Kristo na wa Mungu.
Hauwezi ingia mfalme wa Kristo na wa Mungu, hauwezi, hautaingia.
Kwa habari ya mambo haya mjue hakika kwamba mwasherati, wala mtu mwovu, wala mwenye tamaa
Aseme kwa habari ya mambo haya tunapaswa jua kama musharati,
mbaya, mtu kama huyo ni mwabudu sanamu, kamwe hata urithi ufalme
mtu kama huyu hata rizi ufalme wa Mungu. Mtu mwenye anaishi mwa hii mambo yenye wanasema hapa. Kama wewe uko msharati haiko mpaka uende uvifanye. Msharati wakati uko unasharatisha watu mu mawazo.
Wakati uko nasharatisha watu mu mawazo, ujue kama uko msharati, we upende usipopenda, uitike ukatale, ujue kama uko nasharatisha watu ndani ya mawazo. Biblia inakuita uko mwabudu sanamu.
Wa Kristo na wa Mungu. Mtu yeyote
Aseme ule mtu hatarithi ufalme wa Kristo na wa Mungu.
na asiwadanganye kwa maneno matupu,
Aseme kusikue mtu yoyote wa kutudanganya kwa maneno matupu, maneno tu matupu, kusema tu, tusiitike kudanganyiwa wapendwa.
kwa kuwa hasira ya Mungu huwaka kwa sababu ya mambo kama haya juu ya wale wasiomtii.
Aseme hasira ya Mungu kuwaka juu ya batu kama hawa, batu kama hawa wenye banataya hapa, hasira ya Mungu inawakaka bale watu wenye hawapendi kutii sauti ya Mungu, bale watu wenye hawapendi kutii maneno ya Mungu.
Kwa hiyo msishirikiane nao, kwa maana zamani ninyi
Aseme tusishirikiane nao.
mlikuwa giza, lakini sasa ninyi ni nuru katika Bwana.
Tulikuwa giza zamani, lakini sasa kwa leo tuko nuru katika Bwana. Kukuwa nuru ni manake umeshaacha zile tabia zako za zamani, umeshaacha ile mapambo ulikuwa unafanyaka, umeshaacha zile maroho mubaya, machuki, mahasira, mafitina, umeshaacha vile vyote, kutokusamea ulishaiacha, ushakuwa mtu mwenye kusamee, ushajua mtu mwenye kusamee wengine, ushajua ulisha shanje, maana ushabadilika, unatoka mzile tabia za zamani unaingia mtabia za mpya, unakuwa mtoto wa Kristo, unakuwa mtoto wa Kristo mwenda mbinguni, hapana kukuwa Mkristo wa jina. Mkumbuke kichwa ya neno tulikuwa nasema kupotelea ndani ya makanisa, kupotelea ndani ya makanisa. Batu biko napotelea ndani ya makanisa kujua kutokujua maneno ya Mungu, juu ya kutokufuata neno la Mungu. Unarizika tu na kukuwa naenda dimashe kukanisa, unarizika tu na ile na unajiita huko Mkristo.
Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru hupatikana katika wema wote, haki na kweli.
Aseme tuenende kama watoto wa nuru, kwa kuwa nuru ni inapatikana katika kawema wote. Nuru inapatikana katika wema wote, maanake ndani ya vitu vizuri, ndani ya tabia mzuri njo nuru inapatikana. Hautajiita uko nuru, hautajiita uko Mkristo na ungali mutabia za zamani. Ni lazima kwanza ubadilike, tukujue kama umebadilika, tuone tabia zako, tuone mivalio imebadilika, tabia zimebadilika, masemi imebadilika, njo tutajua kama uko katika nuru ya Kristo. Haleluya.
Nanyi tafuteni yale yanayompendeza Bwana.
Aseme tunapaswa tafuta ile yenye inampendeza Bwana. Sasa ile yenye inampendeza Bwana utaitafuta namna gani mpendwa? Ile yenye inapendeza Bwana utaitafuta katika neno la Mungu, katika hii maandiko njo tutatafuta ile ya kumpendeza Bwana. Ile yenye iko ndani ya hii maandiko njo utampendeza Bwana. Inatubidi kuitafuta wapendwa. Soma neno la Mungu, soma maandiko matakatifu, njo utajua ya kumpendeza Bwana. Wakati unaisoma na unaiishi pale uko unampendeza Bwana.
Msishiriki matendo ya giza yasiyofaa, bali yafichueni.
Aseme tusishiriki matendo ya giza isiyofaa. Aseme tuifichue, tufichue zile tabia za mubaya tulikuwa nazo, tufichue ile mwenendo wa mubaya tulikuwa nayo, tufichue, tuvitoshe kudepoa vyote, tuvitupe.
Kwa maana ni aibu hata kutaja mambo yale ambayo wasiotii wanayafanya sirini.
Aseme ni aibu kutaja yale mambo watu wasioamini wanayoyafanya. Ni aibu wapendwa, ni aibu. Wewe mtu unajiita uko Mkristo, wewe mtu unajiita uko mwenda mbinguni, ni aibu kutaja yale mambo ambayo watu wasioamini wanafanya, yale mambo wapagani wanafanyaka. Kuko mwingine mtu mwenye nisikiaka iko nafundisha kama ni kuwasapi kama wapi, iko na ni mtumishi, iko nafundisha aseme ba mama, iko na mafundisha aseme nyie ba mama mnapaswa kuwa mnaheshimia ba bwana yenu, mnapaswa kuwa mnafanya vile venye bapagani wanafanyia ba bwana wao, vile venye bali bapagani wanafanyia ba bwana wao, na nyie mko mnavifanyia ba bwana yenu. Nikasema Mungu wangu, nikashangala sana, nikashangala. Ni kweli kabisa. Biblia inatuambia tusifate vile vyenye wapagani wanafanya. Yeye alikuwa anafundisha aseme watu wavifate. Aseme tukopie nani, tukopie vya wapagani. Vile vya wapagani wanafanya bwana wao, tufurahishe bwana yetu. Hapana, hapana mpendwa. Mtu kama ule uyue kama ule hampendeze Kristo.
Ule hampendeze Kristo, ule iko naleta watu kwa shetani, iko naleta watu kwa shetani watu. Maandiko yanatuambia tusifanane na wale watu wenye waamini, tusifanane na wale watu, tusifate tabia zao, tusifate mivalio yao. Eh? Vitu vyenye bapagani wanafanya si Wakristo hatupaswe vifanya. Bapagani wako na vyao na si Wakristo tuko na vyetu.
Lakini kila kitu kilichowekwa nuruni huonekana, kwa kuwa nuru ndiyo hufanya kila kitu kionekane. Hii ndiyo sababu inasemekana, amka wewe uliyelala, ufufuke kutoka katika wafu, naye Kristo atakuangazia.
Atakuangazia. Aseme fufuka utoke katika wafu na Kristo atakuangazia. Fufuka mpendwa, fufuka. Kama wewe ulikuwa mufu ndani ya maneno ya Mungu, kama wewe ulikuwa nakufa kiroho, lamuka ufufuke, lamuka ujaze neno la Mungu ndani yako, ujaze maneno ya Mungu ndani ya maisha yako, ujaze neno la Mungu ndani yako. Soma neno la Mungu mpendwa, ishi maombi mpendwa, fufuka, fufuka toka katika wafu, fufuka utoke katika wafu, mtu wa Mungu. Fufuka utoke katika wafu. Aseme na Kristo atakuangazia. Haleluya. Wapendwa, tunaendelea. Tunaingia hii tu wa Efeso 6, hii wa Efeso 6 mstari wa 10 na tunasoma wa 13. Hapa kwa mstari wa 13 tusikie nako kunasema nini.
Kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili mweze kushindana siku ya uovu itakapokuja, nanyi mkiisha kufanya yote,
Unasikia? Kwa hiyo tuvale silaha zote za Mungu ili tupate kushinda ile siku ya uovu. Mpendwa, kuvaa silaha za Mungu mnajua ni nini? Silaha za Mungu ni kutii maneno ya Mungu, ni kutii maagizo ya Mungu kusudi tupate kushinda ile siku ya uovu. Kama we hauna neno la Mungu utashinda shetani na nini? Kama hauna neno la Mungu ndani yako utashinda uovu na nini? Ni lazima ukuwe na neno la Mungu ndani yako kwa wingi. Lazima ukuwe na neno la Mungu kwa wingi ndani yako mpendwa.
simameni imara. Kwa hiyo simameni imara mkiwa mmejifunga kweli kiunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani.
Unasikia? Tusimame imara katika neno la Mungu tukijifunga kweli na kuvala diri kweli kweli ya neno la Mungu ndio yenye tunapaswa kujifunga kiunoni. Na diri ni neno la Mungu, ni maombi wapendwa. Ukuwe mtu mwenye uko na maneno ya Mungu ya mingi kwa wingi ndani yako na maombi mingi na utakaso mingi, njoo utajua kumshinda ule shetani. Usipofanya hivyo mpendwa, hauwezi kumshinda shetani ndugu yangu. Hauwezi kumshinda shetani. Hauwezi kumshinda shetani mpendwa. Tunaruka tunaingia kwa 17, tunaruka kwa mstari wa 17.
Vaeni chapeo ya wokovu na mchukue upanga wa Roho
Mnasikia? Vaeni chapeo ya wokovu na tuchukue upanga wa Roho. Hii yote inahitaji maombi na utakaso. Maombi na utakaso mpendwa. Wakati wewe uko unaishi maombi, wakati unaishi kujitakasa, kujitenga na dunia, kujitenga na dhambi, njoo utashinda shetani. Hautamwambia koma we shetani kwa jina la Yesu, na ndani yako uko na dhambi. Uko na dhambi ndani ya moyo, uko na dhambi kumwili yako, unaweka vitu vya shetani kumwili yako, kisha uko unamwambia shetani asetoka kwa jina la Yesu. Utakemea shetani na nini? Hauna neno la Mungu kwanza lenye utamkemea amu. Shetani ni lazima kwanza ukuwe na neno la Mungu ndani yako lenye utamkemea nalo, ukuwe kwanza na ile utakaso ndani yako.
ambao ni neno la Mungu, mkiomba kwa Roho siku zote katika sala zote na maombi.
18 aseme tukiomba kwa roho siku zote na maombi. Kuomba kwa roho ni kuongea lugha, na unaongea uko naomba mulugha. Kanisa mingi leo hizi makanisa za mingi hawaongeake lugha mu makanisa. Na ukajisikia wale, ukasikia wale wanajisemesha lugha mkanisa ni wanajifanyisha. Bakanisa mingi sana, Bakristo mingi sana habana Roho Mtakatifu.
Habana Roho Mtakatifu. Mpendwa, Biblia inasema yule asiyekuwa na Roho wa Mungu huyo si wa Mungu. Kama we hauna Roho wa Mungu, hauna Roho Mtakatifu, ujue kama hauko Mkristo, ujue kama weye mbingu haiko yako. Lakini mpendwa, ujikaze, tafuta mtakatifu, tafuta kupata Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aingiake kwekuko zambi, Roho Mtakatifu aingiake kwekuko buchafu. Tafuta Roho Mtakatifu, jazwa na Roho Mtakatifu. Ukijazwa na Roho Mtakatifu, wakati unajazwa na Roho Mtakatifu, pale ndio utakuwa na assurance ya kwamba mie niko Mkristo. Jazwa kwanza na Roho Mtakatifu, tubu dhambi zako zote kwa kumaanisha kuziacha. Tengeneza na watu yote, tengeneza ndugu mpendwa, tengeneza, tengeneza kwe ndugu yako, akwe rafiki, akwe jirani, tengeneza na kila mtu. Ukishamaliza tengeneza na watu yote, tafuta sasa kujitakasa. Jitakase, jitakase, ishi maombi, kuwa mtu wa maombi, kuwa mtu wa maombi mpendwa. Roho Mtakatifu atakuja kwako, utajazwa na Roho Mtakatifu. Mwache kukuwa mnajidanganya, mko najidanganya nyi wenyewe, eh? Mko najidanganya nyi wenyewe, tuko Wakristo, tuko Wakristo. Mkristo gani mwenye ajazwa?